Qauluhu wadharbu alayhi bidufi, na kupiga dufu kwa ndoa hiyo. Muraduhu yashabu al-i'lana aldharbu bidufi linnisa, usuhubiane huko kutangaza ndoa kupiga dufu kwa wanawake. Aldharbu bidufi linnisa, kupiga dufu kwa wanawake kusuhubiane na kutangaza ndoa hiyo. Wanawake wawe ndani wapige dufu sherehe za harusi hiyo, ili ndiyo kuitangaza hiyo ndoa. Wakisikilikana wanawake wako ndani wapiga dufu, sauti zao hazitoki nje, hakuna maspika pale, hiyo inatangaza, ndiyo kuitangaza ndoa, inajulikana kwamba pale pana harusi. Wayadhribu alayhi jawarin sigharin liannahunna alma'niyatu bidhalika, watapiga dufu hilo wasichana wadogo, kwa sababu wao ndio wanaokusudiwa kwa hilo dufu. Wasichana wadogo ndio watakaopiga dufu hilo, wao ndio waliokusudiwa hivyo. Kama fi hadithi Aisha, kama ilivyo katika hadithi ya Aisha, ya Aishatu ma kana ma'akum lahwun fa innal ansara yu'jibuhumul lahwu, ewe Aisha, kitu gani kilikuwa kwenu ni lahu, ni kitu cha kupumbaza na kufurahisha katika ndoa. Fa innal ansara yu'jibuhumul lahu, kwani ansar wale wa Madina wanafurahishwa na hiyo lahu, kitu cha kufurahisha na cha kupumbaza katika ndoa. Wa fi riwaya fahal ba'athtum maha jariya tadribu biddufi wa tughanni, je, mlimpeleka pamoja na huyo bibi harusi msichana anayepiga dufu na kuimba hapo harusini? Qultu madha taqul, wasema nini? Qala taqulu, yani huyo msichana aseme nini wakati akipiga lile dufu, aseme nini na aimbe nini? Qala taqulu atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum laula aldhahabu alahmaru ma hallat bawadikum laula alhintatu as-samra'u ma saminat adharikum. Maneno kama hayo ayaseme, maneno ya kufurahisha, si maneno ya matusi, si maneno yule msichana anayepiga dufu aseme hivyo. Atainakum atainakum, tumekujieni tumekujieni, fahayuna nuhayikum, tuamkueni na sisi tukuamkue. Laula dhahabu al-ahmar, lau si dhahabu nyekundu, ma halat bawadikum, isingefika katika hili jangwa lenu. Laula alhintatu samrau, lau singano ile samra ya maji ya kunde, ma saminat adharikum, asingewanda huyu kijakazi wenu au msichana wenu. Haya ni maneno yanasemwa, ndiyo yanayotakiwa yasemwe katika ndoa, si maneno ya matusi, si maneno ya mambo mengine ambayo hayafai. Wadufu alatun kalghirbali laha wajhun maftuhun wa wajhun mughatta bijildin. Dufu ni chombo kama ghirbali, ndio hiyo dufu ambacho upande mmoja uko wazi, upande mmoja umefunikwa kwa ngozi. Wala yutawassau fihi, hapakunduliwi katika jambo la dufu likawa linapigwa sasa kila mahali. Wala yajuzu linnisai ghairuhu, haifai kwa wanawake isipokuwa hilo dufu tu, wasipeleke vitu vingine wakawa wanapiga na kucheza tena kule na kuimba na matusi, isiwe hivyo. Wala yajuzu lirijali shay'un min alalat, haijuzu kwa wanaume kitu chochote katika vyombo hivyo. Liadami wurudi lidhni lahum fi sunna, kwa kutokuja ruhusa ya wanaume katika sunna. Katika sunna haikuja lolote kuelezea kwamba wanaume wanatakiwa wapige dufu au wanaume waimbe. Hakuna katika sunna kwamba wanaume wapige madufu wala waimbe. Wale wanaoimba, wale wanaopiga madufu walete ushahidi wa kwamba sahabi mmoja aliimba au sahabi mmoja alipiga dufu, na waseme hivyo. Siku moja wajitolee, mmoja ajitolee muhanga, atoe dalili, sahabi fulani alipiga dufu, sahabi fulani aliimba.
Alafu atakwenda kuonana naye huyo sahabi huko siku ya Kiyama, amsimamishe. Wewe wasema mimi nilipiga dufu, wewe wasema mimi niliimba. Na waseme, wajitolee kama mahodari sana wao, na waseme hivyo, watakwenda kiona huko cha mtema kuni. Sio mchezo bwana, dini sio mchezo, sio kujifanyia mambo alafu ukadai kwamba yapo. Yapo wapi? Nani sahabi gani alipiga dufu? Sahabi gani mwanamume aliimba? Hakuna vitu hivi katika Uislamu. Kwa dufu zapigwa na wanawake, kuimba harusini, maneno hayo kama ya Aisha ni wanawake. Hakuna wanaume kwamba wapige madufu harusini, waimbe kwenye maholi na nini. Badala ya kuhifadhi Qur'ani mtu aifanye nyimbo. Subhanallah, tumepewa akili, tumepewa ulimi, Allah ametupa neema nyingi sana. Badala ya kuzishukuru neema hizi twazikufuru, twafanya mambo ambayo hayamo katika dini, basi kwa kutaka shuhura tu. Idhan haikuja ruhusa ya wanaume katika sunna, waliannaha min almaazif, hii ni katika maazif, mambo ya miziki, vyombo vya miziki vimekatazwa katika Uislamu. Wa hadhihi hiya alfatwa allajna aldaima raqm 12700. Hii ndiyo fatwa allajna daima namba hiyo 12700. Wa hiya fatwa Sheikh Ibn Baz fi majmu'i fatawa, wa huwa kalamu Sheikh Ibn Uthaymeen fi fatwa ulama albalad alharam. Haya pia ni maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen katika fatwa ya ulama wa miji mitukufu. Wa huwa kalamu Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani fi adabi zafaf. Na haya pia ndiyo maneno ya Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani katika adabu zafaf safha 179. Hawa ndio kibaru ulama al-umma fi asrina, hawa ndio maulama wakubwa katika zama zetu hizi. Sasa wewe wawataja watu ambao hata hawajulikani, eti fulani kasema yajuzu kuimba, fulani si Asafi si nani yule muimbaji mwingine. Kesi ya paka na panya, wampelekea paka lile kubwa lile, wampelekea panya kaliwa, watoto waenda kwa paka mkubwa wampelekea kesi. Sasa ataamua nini? Si ataamua ni sawa tu nyinyi kuliwa. Sasa wewe muimbaji alafu wamuuliza muimbaji mwenzako nini fatwa kuimba? Badala kuuliza maulama enda muuliza muimbaji mwenzake. Allahu musta'an.